Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa channel ya Darul Ilmi, na kukaribisha katika kipindi chetu Elimika na Mafunzo Qur'ani na Hadithi za Mtume. Utakuwa nami kijana wenu Ammar ibn Aid. Mahimizo juu ya kuikumbuka Qur'ani, kuisoma sana. Hathu ala istidhkari al-Qur'an. An Abi Huraira radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, ni Nabii sallallahu alaihi wasallam, akikamtuma Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie, kala amesema, taahadul Qur'ana, hifadhini Qur'ani kwa kuisoma mara kwa mara. Fawalladhi nafsi biyadihi, namwapia yule ambaye nafsi yangu ipo katika milki yake. Hakika hiyo Qur'ani ni haraka mno kutoropoka kwa mtu na kuondoka kuliko ngamia katika kamba yake. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani ni kitabu cha Allah ambacho amekiteremsha juu ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyekuwa ni mwongozo sahihi kwa wale wenye kumcha Allah, pia rehma kwa walimwengu. Wa huwa ruhu hadhihi al-umma, hiyo Qur'ani ni roho ya umma huu. Yahfadhu laha hayata al-karima, na hifadhia umma huu maisha yake matukufu na inapeleka umma katika ustaarabu mzuri. Qur'ani ndio desturi madhubuti ambayo inaweza kutumia zake na zikaleta majibu mazuri. Wa imamuha ar-rashid alladhi takdi bihi fi aqwalika, na ndiyo kiongozi wa umma ambaye ni mwongozaji sahihi, ambaye utaongozeka kwake kwa maneno yake na matendo yake. Min ajli huwa hukmu al-adlu alladhi tarji'u ilayhi 'inda tanazu' wal ikhtilaf. Na Qur'ani hukumu zake ni zenye uadilifu ambazo tutarejea wakati wa magomvi, ikhtilaf. Ajli dhalika, kwa ajili hiyo sasa, yamuruna nabii sallallahu alaihi wasallam, tuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, an nahtamma bihi wa nuhafidhu alayhi bidawami tilawatihi. Anatuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tushughulike nayo, tuhifadhi kwa kuisoma mara kwa mara, utadabbaru maanihi, kuzingatia maana yake, alla nansahu, ili tusisahau, nahmilahu, na tukaipuuza. Walakad shabbahu alayhi salatu wassalamu biljamali alladhi takhafu alayhim alfirar, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amefananisha Qur'ani sawa na ngamia ambaye unamhofia kwa kukimbia. Kama dumtu tumsiku bilikali alladhi fayyatahu, basi muda wote ambao utaendelea kumshikilia kwa kamba ambayo amefungia, anta amin min kurubihi, basi utakuwa mwenye amani kutokana na kukimbia kwake. Amma idha ahmalta fayadahu fa innahu yajri wa yantaliq, ukiona kipuuza kumfungia basi atakukimbia kuondoka. Kadhalika alquran, hivyo hivyo Qurani, idha wadhita ala qiraati fi salati kharijiha dhalata hafidhan lahu, kidumu katika kuisoma ndani na nje ya swala, basi utakuwa ni mwenye kuhifadhi. Anusa bimusahabatihi, aliyekuwa ni mwenye kuliwazika kwa kule kusuhubiana nayo. Idha shughulita anhu wa fatarta ala tilawatihi, basi ukishughulisha na ukaiacha Qurani kapuuza kuisoma, innaka tansahu, basi utakuwa mwenye kuisahau. Wayazdadu nisyanuka, na kutazidi kusahau kwako, kullama tala bu'daka anhu, kila unavyozidi kukaa mbali nayo. Thumma yasabu alaika istiadatan, basi itakuwa ngumu kwako kuirejesha au kuirudisha kuja kuisoma kama awali. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.